Samahani kina dada, habari ya leo?
Salama kabisa, kwako.
Salama kabisa, karibu dada. Karibu sana.
Asante. Samahani, kuna mafuta nilikuwa naulizia.
Aha.
Yote yapo.
Samahani, olive oil ile kule juu shilingi ngapi?
Mafuta gani mama? Yale juu.
Yeah.
Yale, hebu nikushushie kwanza uyaone kwa ukaribu sana.
Ni olive oil tu.
Mafuta gani pengine?
Hapo mengine.
Makubwa madogo. Yapo makubwa na madogo.
Yapo haya dada mazuri, haya ni 8,000 tu.
Ah,
Kama una hela haya.
Yapo mengine, yapo haya.
okay, na
Kama una hela haya.
Yote ya nywele haya.
okay.
Haya ni madogo.
Umeona?
Mhm.
Tusogezee karibu.
Ah, inatosha, inatosha.
Umeshaona?
Nimeshaona.
Aha. Sawa mama.
Ah,
Kingine.
Kingine mama?
hapa
Dawa za nywele.
dawa za nywele.
Kwa hiyo olive oil hiyo uchukui?
Anashukuru. Kwa mfano nanili wigi kama
Lipi?
hilo dada, niangalizie.
Lipi dada?
Samahani dada, nanili yale mafuta ni ya nazi.
Yeah, haya, ndiyo.
Eh.
Kiasi gani nikupe?
Ah. Niangalizie tuone.
Mangapi?
Wigi unataka lipi dada?
Kama hapo ya juu kabisa.
Haya. Ya juu.
Wigi lipi dada?
Uigilie pale.
Ya juu yapi mama? Haya.
Ah, namaanisha ile dawa ya nywele.
Ah, lipi kuna? Kuna hilo.
Haya.
Dukani.
Karibu, karibu mama.
Haya, karibu mama.
Karibu sana, salama, karibu mama.
Karibu. Karibu.
Kitu tuko hapa.
Naona mtu mnamhudumia mteja hapa.
Ndio, yeye anataka vitu vingi.
Karibu sana. Hayo mteja huyu mteja mzuri sana.
Anataka vitu vingi.
Hasumbui.
Anauliza.
Anasema nichukulie kitu na kawaida wateja. Yaani umsikilize, usiwe mvivu kumtafutia anachotaka.
Ah.
Ehe.
Lakini nashukuru dada, hata hivyo naona mafuta niliyokuwa nataka nimekosa, kwa naomba niende.
Ila ndio. Ah.
Na hizo, na hizi.
Ah.
Dada
Dada, si umemwambia zile pale nimekushushia
Na hizi.
mimi huyu dada nimempenda, nataka nisalimiane naye.
tayari. Umempenda?
Eh.
Aha.
Kwa naomba utoke dada.
Hamna shida, ni mteja wetu sisi, hatuna shida yoyote. Msalimie tu.
Yaani mimi nataka nimsalimie.
Msalimie tu mama. Na wewe tusaidie nini kingine?
Ila nyie ambacho nataka mnisaidie salama dada.
Sasa habari za leo lakini nzuri. Basi naomba niende.
Ah, naomba.
Dada, nitarudi kuchukua hayo mafuta baadaye.
Mteja amesimama sana mama, mteja
Ah, hamna shida.
Hapana.
amesimama.
Mama, mteja amechukua, amefika tangu muda huu, atarudi amesema.
Aya, naomba lakini naomba mumsachi huyu dada kama
Tunamwamini. Hawezi kuwa mwizi.
Mama, kweli ndio unaweza kumfanya hivyo mteja kweli?
Aya, naomba mumsachi. Naomba mumsachi.
Mama, usidhalilishe mteja.
Jamani, si naomba mumsachi.
Duniani kuna watu na viatu.
Mimi naogopa mdogo wangu, jaribu wewe wala hapa mimi naangalia.
We mama,
Alo, sinaenda kabisa.
Mtu anaweza kawa ameiba.
hivi mnanionaje mimi?
Samahani dada, tunakuomba tu, si unaona sasa.
Nguo yangu yenyewe inaonyesha ina mifuko.
Hebu msachini hapa.
Mnanionaje?
Nguo yake
Msachi.
Naomba tu nikusachi.
haina mifuko nashangaa.
Eh? Nyie kina dada, lakini huo sio staarabu.
Ni kweli lakini nakuomba, si unaona bosi ndio amesema.
Eh?
Naomba msachi tu.
Nakuomba.
Mi nilisimama ng'ambo kule nimeona kilichokuwa kinafanyika.
Dasifa.
Ehe. Si mnaona ujinga wenu huo? Si mnaona ujinga wenu huo?
Ye, mimi hivi vitu nimetoka nimenunua kule.
Samahani.
Yuko wapi aliyeiba?
Alafu tuna CCTV kamera hapa.
Huyu hapa.
Yaani dada mrembo hivyo unaiba?
Huyu hapa brother ameiba kabisa.
Yaani dada mrembo hivyo unakuwa mwizi?
Yaani mimi naomba niwaambie ukweli.
Ah, basi kweli mwizi hana alama.
Hivi vitu mimi nimetoka nimenunua duka la jirani kule Mwanjelwa.
Hapana dada.
Duka la jirani
Hata mkitaka niende kuwaonyesha.
Unaweza ukatuonesha risiti?
kwa nini ulikuwa unakataa tusikukague?
Ah, mimi sijakataa mnikague.
Ulikuwa unakataa?
Tatizo yani unajua huo sio staarabu.
I say.
Kwanza kumkagua mtu.
Naomba niwaambie.
Nyie mlikuwepo hapa, nimeiba saa ngapi mimi?
Alafu
Huyu inatakiwa kumwitia askari tu hapa.
naomba muwe makini sana.
Hakuna maelezo.
Anapouliza mteja, mmoja awe busy anamwangalia mteja, mwingine anamtafutia kitu anachotaka.
Ndio. Ndio mama.
Nyie nimeona akili zenu hazipo.
Kabisa. Kweli.
Yaani anawauliza kitu, mko busy, anaonyesha kile huku ananyosha.
Kwani tumemwamini haendani na wizi.
Kanionyesha za mbali kule.
Mimi toka niko kule ng'ambo, usitoke.
Mimi nashukuru.
Hapana.
Unaenda wapi tena dada?
Subiri
Yaani tayari
Yaani
tu hapo.
tumeshakamata.
dada haendani na sura ya wizi.
Mimi nashukuru tu kwa mlichonifanyia.
Tena hivi tunakushtaki.
Kwa sababu mimi sio mwizi.
Tunakushtaki.
Mimi sio mwizi. Hivi vitu nimetoka nimenunua Mwanjelwa.
Hadi spray kafungua hadi kwenye spray.
Nimeamua tu niwaachie na mwachie Mungu.
Unaenda wapi dada?
We dada.
Mimi naomba tu huyo mtu mumpeleke polisi kwa sababu tuna
Ndiyo mama. Asante mama.
Achukuliwe hatua mama, atazoea.
kamera zinanasa.
Ndiyo.
Utaona mkono wake vile ulivyokuwa
Halo afande.
Kamera, kwani mimi kamera
unachukua vitu. Tena mnishukuru.
Afande. Naomba nipite.
Asante mama, Mungu akubariki.
Mama, tunakushukuru sana.
Afande. Tunaomba, kuna mwizi mmoja tumemkamata hapa.
mimi sio mwizi jamani. Mimi hivi vitu hata mkisema nikaonyesha kwenye duka la Mwanjelwa nilikonunua mimi nawapeleka.
Ni dada mmoja anajiita mrembo, tumemkamata hapa. Kwa tunaomba tumkamate kabla
Tena
Nimeenda.
hatujamshughulikia hapa.
kabobea huyu.
Dada, yaani
Yaani kafungua mpaka
Naam,
ufanani na
hapa
naam, naam.
wizi.
hajasikika, kafungua hapa
Ndani ya muda gani?
Sura ya kistaarabu kabisa.
hajasikika.
Dakika 20.
Mimi nimeenda kweli kabisa kabisa kweli nawaambia haki ya Mungu.
Ah, okay, sawa sawa.
Usituapie.
Subiria hapo hapo, subiria hapo hapo. Yaani wewe dada mrembo hivyo unakuwa mwizi? Yaani mimi nilishakuheshimu toka muda na
Mimi nasema ukweli.
Haendani na
Kakangu,
kuheshimu, lakini
wizi.
naomba unisikilize.
Kaiba vitu vya bei.
umekuwa mwizi. Ah,
Unajua wanawake kawaida
Alafu
mimi sitaki kusikiliza.
wanachukia wanawake wenzao. Mimi hivi vitu nimetoka nimenunua Mwanjelwa.
Mimi sitaki nataka nikwambie ukweli ili tuweze kukuachia uongee ukweli.
sogea, mbona sogea karibu na mlango.
Umeiba au hujaiba?
Ehe.
Ah ah, anataka kukuachia.
Sijaiba kaka.
Nisije nikawa nani nikawaruhusu nani ili
Kwa kweli.
Kaka, mimi kweli nasema ukweli wa Mungu.
niweze kuachia. Umeiba hujaiba? Ongea kweli.
Sema.
Mimi hivi vitu nimenunua Mwanjelwa, kuna mteja wangu.
Ah, aje tu
Ah, okay, sawa.
Lakini vingine
afande.
Huyu
Aje.
Ngoja basi niwaambie waje.
amebobea huyu.
Kwa maana wewe hutaki kunani.
Aje.
Wakija hapa unaenda kulala kule
Mimi
Kakangu,
ndani.
nimesimama kule nimemuona.
usipige simu, nakuomba.
Ndio nimekuambia kwamba umeiba hujaiba.
Nakuomba.
Nashindwa kumtetea.
Nakupigia magoti yake ya Mungu.
Ah, sawa, sio mimi sitaki magoti.
Na namba na mchango
Umeulizwa.
Ongea ukweli, ongea ukweli.
sijaiba.
Yaani wewe dada mrembo hivyo unakuwa mwizi.
Umeulizwa.
Hapana, mimi sijaiba. Huyu mama tu yani sijui.
Aje tu huyo askari.
Yaani wanawake wanachukia, wanawake hawana maendeleo, wanachukia wanawake wenzao.
Kweli
Na vitu vyenyewe umechukua vinaonesha haya mapya yalikuwa pale ameficha.
kweli kweli mimi nimeamini kwamba kweli mwizi hana alama. Yaani wewe unakuwa mwizi hivyo.
Sasa hivi umeweka pengo.
Mimi niseme tu ukweli.
Ongea ukweli.
Kuiba si nanili.
Umeiba.
Nanili hapana.
Umeiba?
Ni hiki hapa tu kimoja hiki hapa.
Hapana nini wakati wanasema wamekuona kabisa, ina maana huyu mama anaongea uongo.
Hiki kimoja hiki ndo nimeiba. Hivyo vingine nimetoka navyo Mwanjelwa.
Vyote umeiba.
Kokote utakuwa umetoka umeiba, hata kama umetoka.
Hapana.
Unaweza ukatupeleka maduka ambayo wewe umenani? Ambayo umeenda kununua.
Naweza nikawapeleka lakini nimeyasahau.
Risiti iko wapi?
Siyakumbuki vizuri.
Risiti uliochukulia ya hizo bidhaa ambazo unasema kwamba umenunua
Risiti kwa
Nimesahau kuchukua risiti.
unatuletea ujinga. Ah, okay.
Hapana kakaangu, wewe ni kakaangu. Angalia mimi
Ah,
Hapana, hapana, hapana,
nisije kama
hapana hapana, mimi siwezi kumtetea huyu dada.
hapana. Hapana.
wewe ni mama, unaonekana na busara kabisa.
Siwezi kuwa na dada mwizi kiasi.
Ah, busara wapi umwibie?
Unaonekana na busara kabisa wewe ni mama.
aite tu askari hapa.
Mimi lakini mimi nimeamua hivi vitu namwachia Mungu.
Ah, hapana. Subiria hapo hapo tu.
Mimi
We?
Hapana.
namwachia Mungu.